Licha ya mambo maneno kuwa mengi, Marioo amedropisha barua ya wazi kwenda kwa Paula ikiwa na maneno sweet sana humo ndani, si ndio? Ni maneno manyafu matamu yenye kuridhisha, yenye mvuto zaidi. Lakini yapo pia mwana Hot Chamber inakukumbusha ewe ukiwa na mwandani wako, basi kumbukeni kutumiana hizi kadi na mambo mengine. Jana ilikuwa siku poa kwenye familia ya Kajala Masanja baada ya wao kuzindua duka, lakini nikukumbushe tu pia kwamba DC wa Instagram J Mwijaku yamewahi kuzungumza kwa maana ya kumshauri Marioo akisema hii familia ewe Marioo kaa nayo mbali, watakupukutisha viazi muno. Ila jana baada ya duka kufunguliwa, huu ni ujumbe wa wazi kutoka kwa Marioo kwenda kwa mpenzi wake Paula. Lakini nimegundua pia kitu kimoja. Jana wakati Marioo amehudhuria kwenye uzinduzi wa duka la Paula, Paula alikuwa amevuta sura mno. Kuna jamaa alisema kwamba Paula amenuna kwa sababu Marioo alichelewa kufika kwenye uzinduzi. Ni kama alikuwa anajivutavuta hivi, lakini unajua pia Badi ana tabia fulani hivi za kistar, si unajua ndugu zetu bana wana kaustar fulani hivi, wao ni wazee wa kuchelewa kwenye matukio. Kwa maana Marioo aliona yani mimi ni wa kufika saa 12 kweli. Marioo amekuja late sana. Wakati yupo kwenye hili duka kulikuwa hakuna ushirikiano kati yake yeye pamoja na Paula, na kama ujuavyo Paula Mideko humwambii kitu, alikuwa ni cha kudeka. Sasa Marioo kumaliza utata, huu ni ujumbe mzito na mtamu kwenda kwa bebi wake Paula. Kwa mujibu wa hii barua ilivyoandikwa, sitoisoma sana kwa sababu ameishia pia Paula na Marioo pia amekuja kuishia kwenye akaunti yake. Nafikiri hii ni ya Snapchat inayojulikana kama Badi. No, nafikiri huyu ni Paula, sijajua ni Marioo ama Paula kwa sababu kwenye profile kuna picha ya Paula. So sijui ni Marioo kaeka picha ya Paula ama ni Paula ndio katumia jina la Badi. I don't know, hili nitalichunguza. Lakini ujumbe wa hii message umeandikwa kama ifuatavyo. Nimesema nitasoma kidogo ili kuchagiza ule upendo wa Marioo, lakini sitopita nayo yote kwa sababu imeandikwa na peni, lakini kwa maana ya mcharazo fulani, mwandiko mlalo, ambapo ni ngumu kuelewa sana haya maneno, ila machache yanaeleweka. So nitakapokuwa nimefahuru tupongezane, nitakapokuwa nimekura za uso just make some noise. Badi ameandika you are the woman always dreamed. Jamani, tusije kutukana. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Marioo kwa maana ya kwamba machache tunayoyaona hapa ni kwa lengo la kumsifia tu Paula kwamba wewe ndiye mwanamke ambaye siku zote nimekuwa nikikuota. Kuna jamaa ameandika anasema da, kumbe Marioo anaweza kuandika Kiingereza. Sasa Viingereza vya ndugu zetu hawa wasanii, ukijifanya una force kusoma ndio huo unatengeneza matusi. Hebu tuliache hili. Lakini anamaanisha pia kwamba huyu ndio mwanamke ambaye siku zote amekuwa akimuota na kumuwaza, lakini huyu ndio mwanamke pia anayeleta maana halisi ya mapenzi kuwa matamu duniani. Sijui unanielewa. Yaani bila Paula Marioo asingejua kama kweli mapenzi haya ni matamu. Hapa mwisho amesema love you, I love you today and forever Paula. Mwishoni hapa amewekana kama kijikoma. Hichi kijikoma kijimshangao. Okay, sawa. Umetisha badi. Kuna dada mmoja amewahi kusema mimi napenda sana muziki wa Marioo lakini simpendi Marioo kwa sababu Marioo sio romantic kama nyimbo zake zilivyo. Sijui unanielewa? Yaani Marioo sio romantic kama ngoma zake zilivyokaa kiromantically. Ukisikiliza muziki wa Marioo unaweza kuhisi ni jamaa ambaye anadekeza sana. Lakini dada alisema mimi nimeshinda mara kadhaa na Marioo. Marioo he is not a romantic guy. Ongenge zaidi. Sasa sijajua bado mbona hapa ameandika romantically sana. Sasa hii romantic ipi dada ulikuwa unaitaka? Jamaa yuko Roma na antiki kabisa dada. Hebu tuache mitikasi hizo bana. Bana mimi ni enjoy kinoma noma na Badi na kile ambacho amewasilisha kwa mrembo beautiful nyinya wa kuitwa Paula. Era mimi binamu yako naitwa Samba na ruhusiwa kusign out bila hapa, then baadaye nikirudi nitakuwa na story moja zito sana. Na natamani uwe wa kwanza kuipata, labda nikupe title kidogo, what next? Kama nakuona hivi ndugu yangu unaitazama Hot Chamber kutokea 2, 5 pamoja na 4 Kenya. Kama unaitazama Hot Chamber kutokea 2, 5 pamoja na 6 UG Ugandani. Kama unaitazama Hot Chamber kutokea Burundi pamoja na Rwanda, unaitazama Hot Chamber kutokea TZA Tanzania, Zanzibar pale niko na wanangu wengi sana. Endeleeni kuniandikia kile ambacho kinastahili mimi kukipata, what I deserve, si ndio? Baada ya hapo nimekujuza, nikirudi tunagumiana hapa Hot Chamber na nitakuwa na habari mobu zaidi, so don't plan to miss it. Nikirudi Utaenjoy zaidi.